Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV na analyze vitu kulingana vile nimefahamu, vile nimeona, vile nimetaa, vile natakikana. Unajua watu wengi hawasemi ukweli, watu wengi hasemi ukweli, watu wengi wanajipendekeza pande moja. Unajua ukianalyze kitu, wewe ukwangi uko na mtu na support, uko katikati. Mara saa ingine unamsupport, mara saa ingine unapiga vita, mara saa ingine unasupport pande hii, mara saa ingine unapiga vita. Si unakwama mahali moja, unaponda, ukianalyze unapenda tu mtu mmoja. Hapana. Ukianalyze pande zote unatoa mistake yake, pande zote unatoa uzuri yake. Hivyo ndio kuanalyze. Mtu ambaye una support pande moja anatoa tu uzuri ya pande moja, uzuri ya pande moja, hapana. Wewe uanalyze, wewe una support. So support ule mtu, sema tu hii na support, si kuanalyze. Kona as wewe unakuwa katikati. Mara una support, mara unapinga, mara una support, mara unapinga. Kama umesupport huyu hapa, una support huyu hapa. Ukipinga huyu hapa, unampinga hapa. Na point. Ni hayo tu unatakikana kama ni mtu kwa analyze. Kwa sababu huwezi kuwa una support mmoja mmoja alafu una analyze. Hiyo is not unfair, si fair, hata si good. Hapa tuko na watu wa dada wawili, Syombua na Kamacha. Swali ya kwanza nauliza watu, mbona Kamacha anajipendekeza kwa Syombua? Swali ya pili, mbona Kamacha analia mbele ya kamera kuambia watu amechange, ameokoka, sijui nini, watu wambelieve? Mbona Kamacha anajieleza kwa Syombua? Kama Kamacha anajiona amechange, anajiamini, ako mtu mzuri, arudi aombe Mama G msamaha, arudi aombe Mama Albanus msamaha, arudi simple thing, arudi aombe familia ya Albanus msamaha. Kwanza bibi Albanus na Mama Albanus, hao ndio watu waliwakosea heshima. Hata kama alikuwa anajitetea, aende aombe hao msamaha. Kama anasema kweli amechange, na kweli pia ilikuwa inasemekana pesa ilipotea hiyo 10 million au 8 million au 7 million, kama yeye mwenyewe alichukua hizo pesa, pia kama roho safi anaweza rudisha kama ako nazo, kama hana pia ni sawa, lakini kitu muhimu anafaa arudi msamaha kwao, kwa sababu vita alisema paka mmestuka. Ndio maana sasa nimeanalyze tena hii kitu mara pili. Jana nilisema vile ako na akili mzuri, akili ya kutafuta pesa. Leo nasema vile sasa na wakululi zote wanawake, vile wanawake wanaibia wanaume wao, kwa sababu kulingana vile Kamacha aliongea, iko many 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 women wanafanya vitu kama hiyo. Kuna wanawake wengi wanafanya vile Kamacha anafanya. Anaishi kwa nyumba bwana yake au bila walikutana huyu mwanaume ambao anaita bwana yake, anamuita whatever kwa nyumba. Anamwambia hii nyumba ana rent, kumbe hii nyumba a rent, hii nyumba alinunua, lakini anatengeneza receipt fake kama Kamacha, anapea bwana yake, anampea pesa hata kama ni 40, 20, 30, 50 analipa. Hiyo ni wizi au si wizi? Hiyo ni wizi, na kuna wanawake wengi wanafanya kama Kamacha. So Kamacha ni namba moja ya wizi, kuibia na bwana ambao anaita bwana yake. Ya pili, wizi ingine ya Kamacha alifanya ambao wanawake wengi wanafanya, analia pesa ya chakula, analia pesa ya kila kitu, pesa ya gharama, kumbe hakuna income yake, kama gari amenunua. Kweli wanasema ni bidii yake, ni akili yake kukuwa na hizo vitu, lakini alika kukuwa nayo, kama kweli unapenda mtu ambao unaishi na yeye kama bwana yako, si umueleze ABCD iko hivi na hivi na hivi. Wizi namba 2 Kamacha alikuwa nayo, kuleta sister yake ambao anaita sister yake, kumbe ni mtoto yake anafundisha. Ule bwana Albanus amekaa na yeye kama sister yake, kumbe ni mtoto wake. Allahu Akbar. Kamacha ameibia hapo. Hata kama alikuwa anatumia akili, ametumia akili yake vizuri. Mimi napongeza bila ametumia akili yake. Wanawake wengi pia watapongeza hivyo, wanaume wengine ndio watakuwa wanalalamika. Lakini kama kweli unapenda mtu, kwa nini unadanganya vitu useme ukweli? Ndio mimi nasemanga na bado narudia. Wale ambao wanapenda uongo sana, wanawake wanapenda uongo. Hata kama watakasirika, hata kama watafurahia, wacha useme ukweli, ume isiume. Watu wanapenda uongo hii dunia sana ni wanawake. Wanawake wakiongea, 70% kwa maneno zao ni ukweli, 30% ni ukweli, 70% ni uongo. Wanapenda uongo. Hata ukikatia demu, hata ukitongoza msichana, utabidi utumie uongo ndiye aingie box yako. Ukienda na ukweli atakuepa. So Kamacha alitumia hizo uongo kufanya vitu amefanya hizo zote.